Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie, ulinzi wa Ukraine kwenye eneo la Krasnoarmeysk au inaitwa Pokrovsk umeanguka baada ya kupoteza Selidovo. Chanzo cha kijeshi kinasema kwa kupoteza Selidovo, ulinzi wa Ukraine karibu na Krasnoarmeysk umeanguka. Katika vita vya Selidovo, Gornyak, Ukrainsk na vijiji kadhaa karibu na Selidovo, Ukraine alipoteza sehemu kubwa ya ngome ambayo ilitarajiwa kutetea Krasnoarmeysk. Kuna ushahidi uliothibitishwa kuwa wanajeshi elfu kadhaa wa Ukraine waliuawa au kujeruhiwa. Vile vile, mmoja wa mamluki walioangamizwa katika eneo la mpakani la Urusi la Bryansk inaelezwa kwamba alikuwa afisa wa kikosi cha 75 cha mgambo au jeshi la Rangers, kitengo cha wasomi wa kupambana na wapiganaji wa anga ndani ya kamandi maalum ya operesheni ya jeshi la Amerika. Mtaalamu wa kijeshi anasema. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema mapema kuwa miongoni mwa mamluki ambao walikuwa wametengwa katika mkoa wa Bryansk walikuwa raia wa Marekani, Kanada na Poland. Kulingana na mtaalamu huyo, hii ina maana kwamba wataalamu waliohitimu sana, hata kama ni wastaafu wa NATO au wale walioitwa likizo, walipelekwa katika mkoa wa Bryansk. Kwa hivyo kundi hili lilikuwa limetayarishwa vyema na lilikuwa na maelekezo yanayolingana kuhusu lengo lake. Pengine lilikuwa ni kutekeleza operesheni za kigaidi ndani kabisa mkoa wa Bryansk na pengine ndani ya jiji lenyewe, Stepanov alisema. Mamlaka za Ukraine zinapanga kuhamasisha raia 160,000 zaidi katika vikosi vya jeshi, kulingana na Alexandra Litvinenko, katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi la Ukraine. Kwa ujumla raia milioni 1.05 wamesajiliwa katika vikosi vya ulinzi. Tunalenga kuwaita watu 160,000 zaidi, jambo ambalo litaruhusu kuhudumu katika vitengo vya kijeshi vyenye hadi 85%. Mbunge wa Ukraine Alexei Goncharenko alimnukuu Litvinenko akisema. Uhamasishaji wa jumla ulitangazwa nchini Ukraine mnamo Februari 2022 na umepanuliwa mara kadhaa tangu wakati huo. Wenye mamlaka wamechukua hatua za kina kuzuia wanaume walioandikishwa kwenda jeshini kukwepa utumishi wa kijeshi. Wanaume walio katika umri wa kuandikishwa kwa ujumla hawaruhusiwi kuondoka nchini isipokuwa wachache. Wale wanaotaka kuahirishwa lazima wawasilishe seti ya hati zinazothibitisha kustahiki kwao. Kulingana na vyombo vya habari vya Ukraine, wanaume wengi huchagua kubaki majumbani mwao kwa miezi kadhaa au kutoroka nchini, ama kwa njia halali au kinyume cha sheria, kwa kuhofia kuandikishwa kwa nguvu na kutumwa katika maeneo ya mapigano. Ukraine na washirika wake wa magharibi wangeifanya Donbas ionekane kama Gaza ikiwa Urusi isingeanzisha operesheni maalum ya kijeshi ya kuokoa watu kusini mashariki mwa Ukraine. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Alitoa kauli hiyo alipokuwa akiwasilisha onyesho la picha lililoitwa Ukweli wa Kikatili kuhusu uhalifu wa utawala wa Kiev katika kituo cha sayansi na utamaduni cha Urusi huko Hanoi. Anasema unaweza kutazama kile ambacho kimekuwa kikitokea katika ukanda wa Gaza huko Palestina kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Hii ndiyo hatima kamili ya Kiev na washirika wake wa magharibi walikuwa wakijiandaa kwa Donbas. Ikiwa Urusi isingeanzisha operesheni maalum ya kijeshi kwa kuokoa wakazi wa kusini mashariki mwa Ukraine, kama Urusi isingesimama kumtetea Donbas, basi Donbas sasa ingefanana kabisa na ukanda wa Gaza chini ya mashambulio ya Israeli. Miroshnik aliwaambia wasikilizaji ambao ni pamoja na viongozi wa muungano wa vyama vya urafiki vya Vietnam, wawakilishi wa misheni ya kidiplomasia na washirika wa kijeshi kutoka Cuba, Myanmar, Korea Kaskazini na Mongolia. Vile vile, Poland haitaheshimu makubaliano yake ya Julai na NATO ya kuhamisha ndege za kivita za MiG-29 hadi Ukraine hadi muungano huo uhakikishe ulinzi wa anga yake au kabla ya Warsaw kupokea ndege za hali ya juu zaidi zilizonunuliwa magharibi. Rais wa Poland Andrzej Duda anasema, tulimwambia pia Volodymyr Zelensky kwamba tunataka kuhamisha ndege za kivita za MiG-29 hadi Ukraine. Basi hivi karibuni tutapokea ndege ambazo zitaendeshwa na marubani wetu. Ofisi ya rais wa Ukraine ilisema mnamo Julai 8 baada ya kutia saini makubaliano ya muda mrefu ya ulinzi na usalama kwamba upande wa Poland ulikuwa unafikiria kuhamisha kikosi cha ndege 14 za kivita za MiG-29 hadi Ukraine. Twende sasa huko kwenye taifa la Kiarabu la Saudi Arabia, ambapo inaelezwa kwamba taifa hilo liko tayari kufanya kazi kama mpatanishi katika mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Balozi wa Saudia mjini Moscow Abdulrahman bin Suleiman Al Ahmed anasema Jumanne. Kwa kushiriki katika mikutano ya washauri wa usalama wa kitaifa, ufalme unaonyesha kuunga mkono mipango yote inayolenga kumaliza mzozo nchini Ukraine. Hayo yakiendelea, inaelezwa kwamba rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky na serikali ya Kiev wanaweka matumaini yao bure kwa msaada wa magharibi, huku kukiwa na mzozo unaendelea na Urusi. Kanali mkuu wa Ukraine Dmitry Marchenko anasema, ninaamini kwamba vita hivyo viko mbali sana kukaribia kukamilika, hasa kwa kuzingatia misimamo yetu ya hatari. Kwa upande mwingine, tunakosa askari na silaha kwa ajili ya mapambano, kwa hiyo kuwategemea washirika wetu wa magharibi sio suluhu, tunapaswa kujitegemea wenyewe, jenerali huyo alisema katika mahojiano na mbunge wa zamani Borislav Berioza. Marchenko alimkosoa Zelensky na mduara wake wa ndani kwa kushindwa kutambua kwamba nchi za magharibi zinafuata maslahi yake, hasa kuhusu mpango wa ushindi wa rais wa Ukraine. Anasema mpango huu hauna pointi yoyote ya kushughulikia Ukraine au mahitaji yetu. Je, wana deni kwetu? Hapana. Hakuna mtu anayetudai chochote. Kiongozi anayewajibika kimsingi anawafikiria watu wake, sio raia wa nchi zingine. Viongozi wa majimbo mengine hawatahatarisha nchi zao na wananchi wao kwa ajili yetu, alisisitiza. Vilevile, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amewapongeza wanajeshi wa Urusi kwa kukomboa makazi ya Donetsk People's Republic ya Selidovo. Waziri wa ulinzi wa Urusi aliwapongeza watumishi wa vitengo ambao walionyesha ushujaa wakati wa ukombozi wa makazi ya DPR ya Selidovo. Andrei Belousov alituma pongezi zake kwa wanajeshi wote. Aliwashukuru wanajeshi kwa kujitolea kwao kwa jukumu la kijeshi na kiapo, na akaelezea uhakika wake kwamba wataendelea kutimiza majukumu yao kwa heshima na kulinda maslahi na kuhakikisha usalama wa Urusi. Vile vile, kundi la ndege za Urusi za Su-25 wameshambulia magari ya kivita ya Ukraine yaliyokuwa yamefichwa katika eneo la mpaka la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vile vile, kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov anasema wapiganaji wa Chechnya wataongeza juhudi zao katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani katika chuo kikuu cha kikosi maalum cha Urusi huko Gudermes. Leo niliamuru makamanda wote waliokuwa mstari wa mbele kuharakisha mapigano kwa 100% zaidi ili Ukraine aelewe jinsi wa Chechnya wanaweza kuongeza uwezo wao wa kijeshi, alisema. Hapo awali Kadyrov alisema katika chaneli yake Telegram kwamba jengo tupu katika chuo kikuu cha Rus lilivamiwa na ndege isiyo na rubani na kushika moto, japo hakuna madhara yoyote yaliyoweza kuripotiwa. Sasa nikupeleke katika eneo la Kursk uweze kupata update mbalimbali huko ambazo zinaendelea kushika hatamu. Kubwa zaidi ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 400 na magari 16 ya kivita katika eneo la Kursk, huku idadi ikiongezeka ambapo wanajeshi walioweza kufariki dunia tangu tarehe 6 Agosti katika eneo la Kursk ni 27,950. Hao ni wanajeshi pekee wa taifa la Ukraine. Vilevile askari wa Urusi wamezuia mashambulizi matano kuelekea makazi ya Darino na Novo Ivanovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Huku katika mkoa wa Kharkov ni kwamba mamlaka ya Ukraine inaokimbia mji wa Kupiansk katika mkoa wa Kharkov, huku vikosi vya Urusi vikiwa kwenye mlango wake. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na kiraia wa mkoa wa Kharkov, anasema kulingana na Ganchev, utawala wake unafuatilia kwa karibu maendeleo na unawasiliana na wanajeshi wanaopigana katika eneo la Kupiansk. Anasema kwa hali ya kawaida tunasubiri kukombolewa. Mapigano makali yanaendelea huko. Wanajeshi wetu wanafanya kile wawezalo ili jambo hilo lifanyike haraka iwezekanavyo, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kikundi cha upelelezi cha Kiukraine ambacho kinajaribu kujipenyeza kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Bryansk kilikuwa na takriban watu 10, vyombo vya kijasusi vya Urusi vinasema. Shirika la kijasusi la Urusi lilisema mapema kwamba wahujumu wanne waliondolewa wakati wakijaribu kujipenyeza kwenye mkoa wa Bryansk mnamo Oktoba 27. Wanaume hao kulingana na FSB ni mamluki wa kigeni. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.